Hili bleach nilizimia nao na nikafufuka nalo, na hili bleach litakwenda pia Cairo, halitatolewa hapa, kwa heshima ya Pacome Day ambayo imetuheshimisha Young Africans na tumekwenda kudumbukia robo finali. Hili bleach halina pa kwenda, lipo sana. Nimewasiliana na kinyozi wangu kumwambia naona kama linaanza kuchange rangi hivi, liko sawa sawa, akaniambia ndio linaenda kwenye upakome sasa hapa. Nilikuwa na mashaka kidogo, maana niliona kunaanza kuingia kuna white white huku na kama vipi, akaniambia sasa hapo mwenyekiti ndio bleach inakwenda. Kwa hiyo msiwe na haraka ya kutoa bleach, endeleeni kusherehekea Pacome Day. Ni siku ya kihistoria ambayo tumeiweka na sisi Yanga tunatakiwa tujivunie nalo. Kwa hiyo Waarabu kule Cairo wajiandae, na wao kama walikuwa na akili ya Pacome mmoja, wajue Azizi hajatoa bleach, yao hajatoa bleach, Diao ndio kwanza limekolea sasa, limeua bleach la Kipacome limeshakolea. Na mwenyekiti pia wasemaji sijatoa bleach. Mableach yanahamia sasa wapi? Cairo, kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Mwisho ni washukuru sana pia kwenye upande wa pongezi ndugu zangu waandishi wa habari ambao tulishirikiana vizuri kwenye hamasa ile ya wiki ya Pacome. Mlifanya kazi kubwa sana kwenye kuhabarisha Watanzania nini kinaendelea kwenye klabu yetu, na kimsingi nimesikia mmepata lawama nyingi kutoka kwenye klabu nyingine kwamba mlitupendelea wiki iliyopita, timu nyingine hazikuzungumzwa, ilizungumzwa Yanga na Pacome wake. Niwatie moyo, hamkufanya jambo baya, mlifanya jambo ambalo liliwaheshimisha pia nyie kwenye kazi zenu. Nimeangalia YouTube trending, wote mmepata views kuanzia 100,000 kwenda juu kwenye wiki ya Pacome, wote. Hamna ambaye amepata views 2000, sijui views 300, sijui views 400. Kuna wengine mmeanza, nimeona mmeanza jana kuandika habari za timu nyingine, masaa 8 mtu una views watatu. Yaani wewe, kameramani wako na bosi wako aliyokutuma ndio mmeangalia hiyo habari. Lakini wiki ya Pacome wote mmepata mileage. Na ninaamini wiki hii, mwezi huu mtapata fedha nyingi sana kutoka YouTube kwa sababu ya hamasa. Na hii mkawafundishe watu, ndugu zangu waandishi wa habari, mkawafundishe watu namna ya kutengeneza content within hamasa. Yaani sio tu hamasa, mna content gani mtengeneza humu ndani? Hii mkawape elimu na nyie. Sio tu basi. Una content gani kwenye hiyo wiki yako ya hamasa? Content ambayo itawashibisha wanahabari, content ambayo itafanya watu wanaofuatilia vyombo vya habari wanufaike na hiyo hamasa. Kwa hiyo niwapongeze. Na waliowasema waambie taarifa zao mwenyekiti nimezipata. Wote mliosemwa hamwezi kusema, lakini najua wote mmesemwa hapa kwamba mmetupendelea wiki iliyopita kana kwamba timu nyingine zilikuwa hazichezi. Lakini waambieni, wajibuni kwa fact, ndio kweli Yanga waliweza kuzalisha maudhui ambayo tulikuwa tunayapata kwa urahisi, maudhui ambayo yamependwa na watu wengi, ambao pia ametupa hela. Siogope, nimepata engagement kubwa kwa sababu ya Pacome. Na leo timu ikiwa inaondoka nitakuja kuwapa ratiba hapa. Leo nawapa exclusive interview na Pacome Zouzoua leo. Kwa hiyo ukitoka hapa nenda kaboreshe Kifaransa chako. Katafute maswali hata matatu ya Kifaransa kayaandike. Leo kwa mara ya kwanza nawapa exclusive interview na Pacome. Mtakaa naye pale airport mpaka mseme mwenyekiti imetosha. Leo kaandikeni maswali kabisa. Pacome umejisikiaje? Ilikuwaje? Ilifanyaje? Leo nawapa content nyingine ambayo mnapiga views wengine 100,000. Kuda dadeki. Leo hiyo. Mkenge utaki? Kataa public utaki interview na Pacome. Leo nawapa exclusive pale airport Pacome Zouzoua, mje pale timu ikiwa inaondoka na kuja kuwasomea hapa ratiba ya safari ya timu, mkapate exclusive nyingine itakayowapeleka mjini mbali.